Hapa nchini kwetu kumekuwa kila wakati ni wizi, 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 wizi bila kazi. Sasa hapa tena wamefikiwa hawa wengine. Na huku unajua Kenya tulishift, eh? Kenya we are very rich. Tulishift from kuiba ma thousands, tukashift from millions. Sasa unajua kawaida billions sasa ndio tuna deal na billions. Ninapenda vile wakora wame advance. Kama sasa sisi wenye si wakora tunaweza advance, tunaweza kuwa matajiri sana. Lakini shida ni kwamba hawa wakora ndio wanatuma tusi advance. Ingekuwa vice versa tungekuwa wadosi sana. Wakora sasa rudini chini mwanze kuiba madhao. Manze mumeiba billion sana, because I can just address you as wakora. Na hapa kwa gazeti la The Daily Nation imetuambia vizuri sana ati 2.2 2.1 billion school bursary scandals. Sasa inasemekana hivi, some constituency were unable to account 2.1 billion in school bursary awards for one year following an audit that found the scheme riddled with the irregularities, and audit exposed favoritism and political patronage in the allocation of the funds, looking at bright but needy students. Iko page 4 and 5, lakini hapa imeguzwa Aramant Lamalken, Narok East, special bursary issued to learners without failing application forms or undergoing vetting. Unaona sasa, wewe unaona uko na mtu wako hata apitie ni under nini vetting, wakuja wakikujaga. Ninaona tuna Benjamin Githuru, Embakasi Central a constituency committee issued 7,500 application forms but awarded 11 11,132 learners. Ehe, okay. Sijui inaendaje. Julius Mawathe, Embakasi South. That is 62 million awarded to 3 3,131 youths for driving and cosmetology course without applications. Unajipata sasa hapo ni ile utapeli inaenda kwa hizo shule, inaenda kwa hiyo shule ya driving ikishirikiana na our ma officers. Innocent Ombiri, Bombasi, 20 students from high cost private institution received between 30,000 and shillings 160. Hey, ta mtoto wangu anasomea private. I think I need to talk to Irene Njoki anitengenezee hii maneno hata mimi nikuwe katikati yao ya kuonja hizi billions Kimotho. John Kiarie, unamjua, Dagoretti South. 21 students had overpayments ringing from 5,000 to 47,000. Yes. Mary Maingi Mwea, kama utanikubali ni wasome tu. Special bursary issued to learners without filling application forms or undergoing vetting. Joshua Kimulu, hiyo ni wa Kaiti. Political interference blamed for bursary awards to all applicants from the same learning institutions. Kuna huyu Kenneth Kazungu Nganze had 516 cases of multiple award of bursary scholarships during audit period. Tuna Julius Sunkuli, Kilgoris, huyu ni wa kule Kilgoris, did not allocate funds for learners with special needs despite 123 multiple awards. Tuna huyu mwingine anaitwa Alpha Miruka, Bomachoge Chache, had 67 671 cases of multiple award during a period and order. Na ukiangalia vizuri hawa wabunge ambao wamewekwa hapa hata hatuwajui, wengi hatuwajui isipokuwa KJ
Na pia Sunkuli.
Na Sunkuli.
In fact, he is among the oldest MPs.
Yes, isipokuwa hao wengine hawajulikani. Ni vibaya sana.
Ni vibaya sana, Kimotho. Wewe ni wao wabunge, tunaweza sema shame on you. Ni vibaya sana, huwa hauonekani, hauongei, hauapii kwa gazeti, hauongei kwa bunge, lakini unakuja kuongea hapo. Tukikuja siku ya kwanza sisi kukusoma, mi hata sikujua wengine ni wabunge, tunakusoma kwa gazeti ukiwa na scandal. That is very shameful. Hapo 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 hata sitaki kusema sana, lakini naona kama ni one term. Kwa ajili hawezi kuwa uongei kwa bunge, Kimotho, lakini unakuja penye tunakupata mbele ni kwa gazeti ukiappear kwa scandals.
Kwa scandals, kwa scandals.
Yes.
You see now what happened is all that is kuna zile that is ukiangalia pia kuna issue inaitwa proper documentation na process, kwa sababu kama umesema umesponsor wanafunzi 3000 na ni vizuri sana na haina shida, kwa nini kusiwe na documentation? One, huyo mwanafunzi ambao umesponsor ako na ID. Secondly, ile shule ambayo ameenda kuna application form ambayo inakuwa iko pale. It's something that is very easy. Then akiingia pale lazima atapatiwa admission. Then at the same time sasa pia kuna ile allocation of money ambayo atapatiwa. Then baada ya hiyo yote kuna ile receipt ambayo ataandikiwa, hata kama zitaandikiwa that is a kijumla, but kila mwanafunzi atakuwa nayo kwa sababu due now to the admission number ambayo iko pale. So ukiangalia nao pia ni that is also some fault ya the process ambayo inatumika pale, because saa zingine unakutaka hawa wanasiasa kwa sababu ya zile politics wanaenda wanachukua tu watoto wanasema that is wengine waende tu wasome, wengine wanakuja that is kwa ofisi zao wakilia that is wanahitaji wasaidiwe, wakati wanasema that is waende kwa zile institution. So ile regulation ambayo inafaa kutumika pale ndio pia inafaa ifuate, because kuna wengine utakuta yes wamesomesha hawa ama wamefanya yale mambo, kwa sababu unajua that is kuna some of the private that is colleges ambazo pia ndio at least zinafadhiliwa sana na some of these that is a courses. Na kuna yale maswala the contract between those private colleges na pia that is some of the member of parliament, kuna yale makubaliano ambao wako nayo pale. But utakuta some of these illegalities ambazo zinaonekana pale ni kwa sababu ya kuto submit proper documentation. It is very easy, umesomesha hawa, tuoneshe documentation walisoma. Unajua saa zingine pia unakutaka that is mumelipia wanafunzi fulani, yes, wanaingia siku ya kwanza, ya pili, but unakuta pengine kwa sababu ya masuala kadhaa ama other challenges ama mambo ambayo huwa yanakumba watu, unakuta pengine hawamalizii pale. So that's why unakuta kuna some of these issues ambazo ziko pale. But I remember that is before that is the demise of the former prime minister, ilikuwa imefika mahali pia naye alikuwa na suggestion ya kwamba hii fund yote ikuwe consolidated. And I remember that is the members of parliament walikuwa wamekataa because at that time hakuwa that is wamejoin the broad based government, na walipinga hii sana kwa sababu waliona kana hii kiti ndio huwa wanategemea sana. Wanasema ya kwamba pia ita nyima the constitution right ya that is the Kenyan kuweza kupata the proper education that is hadi kule mashinani, but ikapigwa juu sana, but later ikakuja kueleweka ya kwamba that is wakati hizi funds zote zile za bursary za kutoka za MCA, zote za MCA zitolewe zirudishwe kwa ministry, za MP zirudishwe kwa ministry, za women rep zirudishwe kwa ministry, za governor zirudishwe kwa ministry, za office of the president zirudishwe kwa ministry. So walikuwa wanasema hizi fund zote zikirudishwa pale, nayo education ikuwe ni free. Mtoto akienda shule, that is wewe ukijua that is to the government schools, eh? Akiingia pale, that is now from grade 1, wewe unajua that is hadi amalize hadi Ni that is a grade 12, yote itakuwa iko free.
Ni free.
Then the other system pengine nao itabidi nao wakuje wa come up nayo maybe ni the other that is higher education level, mambo ya universities na masuala mengine kama yale. But hizi level zingine zote zote zinafaa zikuwe free. Otherwise wakiweza amua wasema wafanye hivyo, at least ita make sense, kwa sababu hakuna vile mwanasiasa atakuja kufanya campaign akisema mkinichagua nitakuwa nawaletea bursary namna hii. Wananchi already watakuwa wamejua kwamba sisi turudishe mamlaka yote to the Ministry of Education, na yeye mtoto akiingia anaingia akiwa free.
Something which is very positive, lakini huwa haizingatiwi. Now look at the results. Results ndizo hizi. 2.1 billion imepotea. 2.1 billion can do a lot in education.
It's a lot of It is a lot of money.
Inaweza fanya mambo kubwa, capitation ya mashule kadhaa. Hiyo ni capitation ya shule mingi sana. Let me tell you, zile vitu ambazo zinaonekana ni mzuri, zinaweza favor mwananchi wa kawaida, huwa hazizingatiwi. Lakini ile yenye itawa favor, like now members of parliament, Wenye wanaenda kututetea Senate and all that. Kwa nini ni mtu mmoja ana raise hivi and you cannot back this person? Lakini wakati tu vitu petty petty tuna happen, you are there front line kutoa domo. Alafu ile kitu inaniudhi sana, hata sasa nimewacha kuudhika na viongozi. Nimeanza sasa kuudhika na wapiga kura because sisi ndio tunashangilia hawa watu. I know, ninajua ni because of kukua desperate, lakini siku moja mimi husema na sisi wote tukagoma. Tukagoma kuitwa huku kwenye tunaitwa tuende tukaongeleshwe mambo yenye tunataka kusikia. Unajua they normally speak what they know we want us to tunataka kusikia. Lakini that is not the way. Kwani dignity yetu ilienda wapi? Hii utajiri mingi, oh my God. Nimesoma Bible nikasema tutakufa. Watu wataicha. Are we together?
Yeah.
Tutawacha hiyo vitu mingi yenye mnaenda kukimbishana na huko iishe, lakini legacy haiwezi kuisha. Yes.
So that is some of the thing now that is our members of parliament, eh?
Yes.
Ndio wako na that is a very legal way ya kuweza kufanya haya maswala yote, but tumekuwa tukiona that is the parliament of the day imekuwa control na the executive, so that even if the executive doesn't want such things to happen, that is the same way the members of parliament watakuwa wakifanya. And this is also a very risk way whenever now hatuna the upande wa opposition, because upande wa opposition ina keep the government on toes.